OSTV kwa ajili yako.
Yes, ebana, inaitwa OSTV Tanzania exclusive interview kutokea mita fulani hivi ya Maengo, au sio? Tupo kipande fulani hivi kinasomeka kwa jina la KC Classic Wear, mavazi, kila kitu kinapatikana hapa, unyama wote, au sio? Tupo Lindi Town aka Paris. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter, nakupa information zote ambazo zinadili masuala ya siasa, michezo, burudani, na hiyo ndio kazi yetu OSTV, na ndio maana tunasema OSTV Tanzania kwa ajili yako. Usisahau kwenda Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Sharo sana kwa director wangu anaitwa Faisal, yeye ndo ambaye amenyoosha mkono mpaka kila kitu kimekaa sawa kwa asilimia 100 ambazo zimekamilika na kupitiliza pia. Vijana tunasema mkaka ndo kazi, haina uduanzi, au sio? Sasa leo tunapiga exclusive interview na mshikaji ambaye ana wadhifa, tutakuja kuambia wadhifa wake, yeye mwenyewe atakuja kutuambia. Nisiongee sana, au sio? Sije nikakuchosha. Ni aje babu?
Freshi kama kawa.
Kama kawa. Sasa protocol si tunaongea vijana bana, ni aje ni aje, ni kawaida, au si?
Sahihi.
Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia OSTV Tanzania exclusive, wewe ni nani?
Mi kwa majina naitwa Abdallah Mkokoi. Kitaaluma mi ni mwalimu, japo nimejikita zaidi katika kuifundisha jamii kwenye masuala mbalimbali hususan ya kijamii yenyewe, kisiasa na kiuchumi, kwa kupitia maandishi ya makala, vitabu na majarida mbalimbali.
Hongera sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kusoma maandishi yako, kitabu chako, au sio? Rasmi mpaka sasa hivi umeachia kopi, by the way ni vitabu vingapi?
Kwa sasa hivi nina vitabu viwili. Nina kitabu cha kwanza riwaya inaitwa Chinga, na kitabu cha pili nayo ni riwaya pia inaitwa Kisangani.
Chinga ndo ambayo mimi nimeisoma ile. Mzee baba, hii kupenda kuandika, unajua sio kila mwalimu anaandika. Umetuambia taaluma ni mwalimu, au si? Lakini sio kila mwalimu anapenda kuandika. Wewe ilikuwaje mpaka ukadondokea huko?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni mwalimu kitaaluma, lakini pia katika mazingira ya kuandika, kitu ambacho kilinipeleka huko, kwa sababu tumezaliwa katika mazingira ambayo tunasimuliwa mambo mengi tunayasikia. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kupata idea za kuweza kuwafikishia watu wengine kutokana na masimulizi ambayo nilikuwa nayapata. Masimulizi kutoka kwa wazee wetu, baba, mama, bibi. Hususan jamii nyingi za Kiafrika ndo zina utamaduni huo. Kuna muda wazee wanapata nafasi ya kuwasimulia mambo watoto wao. Yale matukio ambayo nilikuwa nasimuliwa nikaona ni vyema sasa nikaweka katika mfumo wa maandishi ili na wengine waweze kuyasikia.
Kuna tatizo kubwa sana, wajuzi wanasema kwamba Tanzania au Kiafrika, yani tumekuwa wagumu sana kusoma soma vitabu. Vipi kwa upande wako wewe hapa Lindi na sehemu zingine ambazo unasambaza vitabu vyako, mapokezi yapoje?
Of course, kwa sababu ni jambo la kitaifa kama ulivyosema, lipo hivyo kwamba watu wengi tuna ugumu, tunajisikia yani tunakuwa na ugumu fulani katika kusoma vitabu, lakini kwa kuwa tayari tumeshapenda hii taaluma au tumeshapenda hii kazi, tuna push kwa namna hiyo hiyo, tunaweza kujaribu kushawishi watu kwa kutumia fursa hizi ambazo sasa hivi zipo za mitandao ya kijamii. Tunaweza kuwashawishi watu waweze kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa katika maandishi, kuna umuhimu mkubwa katika vitabu.
Nilizungumza na msanii mmoja anaitwa G Classic, nikamwambia kitu kimoja. Moja kati ya dhana ambayo ipo ni kwamba mikoa ya kusini maendeleo ni madogo, hasa mkoa wa Lindi maendeleo ni madogo. Kwanza tunakubaliana au ni stanti tu?
Ni kweli maendeleo ni madogo, kwa sababu tunapojaribu kuzungumzia zana mzima ya maendeleo tunapima hususan katika hizi zana tatu: uchumi, kisiasa na kijamii. Kwa hiyo tunapima siasa iliyokuwepo katika eneo hilo ipoje, uchumi uliokuwepo katika eneo hilo upoje, na mambo ya kijamii yaliyokuwepo katika eneo hilo yapoje. Katika mkoa wa Lindi kweli hivi vitu vitatu bado vipo katika hali ya chini. Kwa hiyo tunasema moja kwa moja maendeleo bado ni shida.
Naamini ni swala la muda, maendeleo yanakuja, au sio? Wakati maendeleo yanakuja, kijana kutokea Lindi inabidi yawe vipi ili maendeleo yakija aende nayo sawa?
Of course swali limelenga katika kumuelezea kijana kutoka Lindi, lakini mimi naweza nikamzungumzia kijana worldwide kabisa, kwa sababu vijana wana jukumu kubwa sana, na vijana ni sehemu ya taifa ambayo ni tunu. Hata tunapozungumzia kihistoria tunasema vijana walikuwa na mchango mkubwa sana katika kuleta maendeleo ya mataifa mbalimbali. Tunawataja watu kama kuna Marcus Garvey, wakina Thomas Sankara, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa wote walileta maendeleo katika sehemu zao wakiwa wangali vijana. Kwa hiyo tunaweza tukachukua zana hiyo ya kwamba kulikuwepo na watu ambao tunawasikia leo au tunawaona leo Walikuwa na mchango mkubwa katika mataifa yao, lakini walianza harakati zao wakiwa vijana. Basi hata watu wa Lindi na mikoa mingine pia vijana wanaweza wakatumia nafasi zao kuhakikisha wanafanya shughuli mbalimbali ambazo zinaleta maendeleo katika sehemu zao, aidha ni kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kwa ujumla.
Kwa vijana gani ambao wanahitajika sasa hapa Lindi? Tukisema labda tunataka vijana wawe katika mazingira fulani hivi ili maendeleo yakija wao ya wakuta wako sawa. Kijana ambaye anaamka tu analala atamkuta mbele kwa mbele, kijana ambaye anasoma, mchapakazi au
Kwa mazingira ambayo tunayo, tunasema kijana ambaye anaweza akaendana na kasi ya maendeleo ya sasa hivi ni yule kijana ambaye anaweza akaiona fursa akaweza kuikimbilia. Ni vijana wachache ambao wanafanya hivyo. Kwa jamii zetu tumeathirika na ile legacy ya umwinyi, kwamba vijana wanatamani waishi maisha ambayo tulikuwa tunayasikia au tunasimuliwa, tunayasoma katika vitabu kwamba upande huu wa ukanda wa pwani katika upo Afrika Mashariki vijana wengi walidumazwa na ile hali ya umwinyi, hawakupenda kufanya kazi. Lakini ili waendane na kasi ya maendeleo, vijana hawatakiwi kuamini katika hiyo zana ya umwinyi, kwa sababu tunazaliwa tunakuta hiyo legacy, lakini tuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya sisi wenyewe kama vijana ili kuweza kuendana na maendeleo au na fursa ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Lindi tuna uhaba wa viwanda. Katika mkoa wetu wa Lindi tunakosa fursa za moja kwa moja ambazo vijana wanaweza wakawa nazo za kuwaletea maendeleo, lakini si sababu ya wao kusema kwamba kwa kuwa hatuna hivyo vitu basi tusiweze kufanya shughuli ambazo zinaweza zikatuletea maendeleo. Tunao ufukwe, tuna ardhi yenye rutuba, ardhi yetu inastawi mazao ya biashara kama korosho na ufuta. Vijana wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuweza kuwekeza katika hizo sehemu, mwisho wa siku wakapata maendeleo.
Nafasi ya wa vijana kwa upande wa kike, wasichana ndogo, Lindi imekuwa kama ndogo hivi, yani kama wanajivunga kwa lugha za vijana, yani kama wanajiona bana, sisi hatuwezi, tofauti hata na mikoa mingine. Ukienda kama Arusha, Mbeya, the way vile vijana wa kiume wako fronti, ndivyo hivyo hivyo vijana wa kike wako front. Hii kwa nini inakuwa hivi sasa Lindi? Hata baadhi ya vijana ambao wako fronti kwa maendeleo au katika harakati za mikoa ya kusini, basi utakuta wa kiume ndo wako mbele. Sijui kama umenielewa vizuri hapo.
Nimekuelewa.
Tatizo ni nini?
Ni mifumo ya maisha ambayo tumepitia inatubana kwenye baadhi ya maeneo, hususani katika mikoa yetu ya Pwani. Tumepitia katika mifumo ambayo mwanamke alikuwa uani, alafu mwanaume anapaswa akae barazani. Kwa maana kwamba wanawake wengi wanabanwa na baadhi ya mifumo ambayo haiwezi ikawapeleka barazani moja kwa moja. Mifumo hii ni mifumo ya kuweza kupingwa kwa hivi sasa, hususan katika jamii ambazo zinaendelea. Ukisoma katika vitabu vingi vya mafeministi ambao wanazungumzia harakati za kumkomboa mwanamke, inaonyesha kwamba kuna kila sababu ya kufungua ile minyororo ambayo inamfunga mwanamke. Kwa mfano, ukisoma riwaya ya Nguzo Mama, Nguzo Mama imeandikwa na Penina Muhando, anajaribu kuonyesha namna gani wanawake wanaweza wakasimama kuisimamisha nguzo mama, watoke katika ile minyororo ambayo ilikuwa inawaweka uani na kuwaleta barazani kuweza kuendana na fursa za kimaendeleo ambazo zinajitokeza katika jamii zao.
Okay. Asante sana. Bana, tunapiga exclusive interview kutokea Lindi, mitaa inaitwa Maengo. Tupo dukani hapa ni KC Classic Wear. Washikaji wanauza nguo au sio, kwa watoto na watu wazima, viatu, kila kitu kinakuwa sawa. Tunapata elimu. Unafahamu kwamba OSTV Tanzania always kazi yetu ni kukupa vitu positive. Tunapiga story hapa na Abdallah Mkokoi, jamaa taaluma yake ni mwalimu, lakini pia anaandika vitabu na anashare madini ambayo yako nayo tunayapata, alafu tunakaa positive na kila kitu kinaenda fresh kwa 100% ambayo yamekamilika. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia sana kwa sababu mengi mazuri yanaendelea kuja na yatakuwa yanapatikana hapa hapa OSTV Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ. Mzee baba, wakati unaongea hapa ulizungumzia kitu kimoja kinaitwa fursa. Fursa ni nini?
Fursa ni uwepo wa mambo ambayo yanaweza yakakuletea mafanikio katika mtu mmoja mmoja au kwa jamii. Yale mambo yote ambayo yanaweza yakajitokeza katika mazingira lakini yakabadilika kuwa sehemu ya wewe kupata maendeleo. Hiyo ndio tunaita fursa.
Asante.
Sasa Tanzania kila baada ya miaka 5 tuna utaratibu wa uchaguzi mkuu, na huu hapa mwaka wa 2020 utafanyika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, nazungumzia mwezi wa 10, wa rais, wa bunge na madiwani, au sio? Kijana wa Lindi, kijana wa Kitanzania, fursa yake iko wapi katika uchaguzi?
Tunapojaribu kuizungumzia dhana ya uchaguzi, moja kwa moja tunaenda katika maendeleo ya kisiasa. Maendeleo ya kisiasa katika jamii nyingi duniani kote, Afrika na Tanzania kwa ujumla, hatuwezi kumsahau kijana. Kijana alikuwa na mchango mkubwa sana kuleta maendeleo ya kisiasa. Tukizizungumzia revolution zote ambazo zilitokea duniani, England, Ufaransa, Cuba walifanya mapinduzi, lakini mapinduzi hayo yalifanywa na vijana. Katika mazungumzo yetu hapa mwanzo nilimtaja mtu mmoja anaitwa Thomas Sankara. Thomas Sankara wa Upper Volta, ambayo ni leo tunaita Burkina Faso. Yeye ameweza kuchukua nafasi ya urais wa Burkina Faso akiwa na miaka 33. Ina maana moja kwa moja yeye alikuwa ni kijana. Ameongoza kwa miaka 4. Ndani ya miaka 4 yake ambayo ameongoza, watu wa Burkina Faso walijiona kama wanaishi, tuseme sijui ni paradise. Yaani mazingira yalikuwa vizuri kwa kila namna. Tukimwangalia Marcus Garvey. Marcus Garvey amekuwa na mchango mkubwa sana katika harakati za umajumui kumkomboa mtu mweusi. Ameanza harakati kwenye miaka 1914 akiwa na miaka 27. Kwa hiyo tunaona kuna watu wanaharakati mbalimbali walijaribu kufanya mambo wakiwa na umri wa ujana. Mwalimu Nyerere anapata wadhifa wake kama ana miaka 22 hivi anaanza kupata wadhifa katika serikali. Ina maana kuna nguvu kubwa katika vijana. Kwa hiyo tukitumia hii fursa ya kiuchaguzi, vijana tunaweza tukafanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba tunaweza kuitoa Tanzania katika sehemu ambayo iliyokuwepo na kuipeleka katika sehemu nyingine ya kimaendeleo, kama ambavyo legacy, kama ambavyo historia inatuambia.
Fursa yetu ni moja tu katika siasa, inabidi na sisi tugombanie nafasi za uongozi au
Kwa vijana katika kipindi hiki cha uchaguzi au kipindi hiki cha watu kuingia katika uchaguzi, vijana wana fursa mbalimbali, kwa sababu ili kuwe na uchaguzi, kuna watu wanatakiwa waweze kufanya promotion aidha ya matangazo, promotion kutengeneza mabango. Kwa watu wanaweza kutumia fursa kama hiyo kuweza kujipatia kipato, kusimamia uchaguzi.
kusimamia uchaguzi.
Kuna watu ni kampena, watu wanaenda kufanya kampeni zao, wanahitaji watu ambao wana sura. Tunazungumza labda wasanii, waandishi, waweze kukaa mbele yao ili kuwanadi wagombea. Kwa kupitia vitu kama hivyo, bado watu tunaweza tukaitumia hiyo fursa kuweza kupata maendeleo binafsi na jamii kwa ujumla.
Kijana smart ni kijana gani ambaye anavaa vizuri, ananyoosha nguo? Wewe unamtafsiri vipi nikisema yule jamaa ni kijana smart sana?
Waswahili wanamsemo, wanasema mtoto anayeosha mikono yake anakula chakula bora na wazee. Mtu ili uwe smart, kwanza akili yako. Ukiweza kuituni akili yako vizuri, basi utavaa vizuri, utacheka vizuri na watu, utazungumza vizuri. Lakini unaweza ukavaa vizuri, ukacheka na watu, lakini kama akili yako haiko vizuri, basi wewe huwezi kuwa smart. Kwa smart kwanza naanza katika akili yako, namna unavyoweza kuishi na watu, unavyoweza kukopi kuendana na mazingira, basi wewe tunasema ni kijana smart.
Asante sana. E bana, nilikwambia kwamba hapa tunapokea madini tu, au si? Kijana unakuwa smart, alafu generation yote inakuwa iko vizuri, mambo yanaenda kiroho safi. Inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania, tunapiga story na Abdallah Mkokoi, au si? Wewe katika nafasi yako kama mwandishi wa vitabu, mwalimu, ulisema unatoa elimu katika njia tofauti tofauti, mbali na kuandika kitabu, wewe unaisaidiaje jamii yako ili iwe positive?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni mwalimu, lakini pia nimefanya kazi nyingi za kitaasisi ambazo misingi ya hizi taasisi ambazo nilizipitia moja kwa moja tulikuwa tunafanya kazi na vijana. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo nimejikuta ninawiwa wa kuwa karibu sana na vijana ambao aidha wanafikiria kwamba kupitia mawazo yao wanaweza wakaishi maisha mazuri. Wasanii, watu wa michezo kama mpira, ninajaribu kukaa nao na kuwapa mikakati, nafanya nao speech ambazo zinaweza zikawa motivate kufikia katika malengo yao, kwa sababu tunakosa kitu kimoja katika mkoa wetu, hatuna role model. Vijana wengi wamekosa role model. Mtu anaenda shule mpaka anamaliza, Kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne anamaliza, lakini ukimuuliza wewe unataka kuwa kama nani, lakini mtu huyu atoke katika mkoa wake, hayupo. Kwa hiyo kwa kuwa wanakosa role model, wanashindwa kupata mawazo mapya. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kujaribu kukaa na vijana, kuwapa mawazo mapya ambayo hawakuyasikia. Lakini kuna vijana wengine pia hawakuwahi kufika shuleni. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hawayasikii. Kwa hiyo ninachokifanya nikiwa nao mtaani ni kuwasikilizisha yale ambayo hawayasikii lakini yanapatikana shuleni. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo kidogo ninavifanya katika jamii ambavyo vinaweza vikawa na manufaa kwa jamii yangu.
Tunafanikiwa?
Kwa kiasi tunafanikiwa, kwa sababu unavyoweza kumbadilisha kijana kutoka katika akili ya kwamba hawezi mpaka anaweza, moja kwa moja hapo tumefanikiwa. Kuna vijana tunawaona sasa hivi wana uwezo wa kusimamia kile ambacho wanakifikiria kupitia mimi. Kwa moja kwa moja nasema watu wamefanikiwa.
Hongera mzee.
Asante sana.
Uligusia masuala ya ardhi na kilimo kwamba mkoa au mikoa ya kusini korosho, ufuta inakubali sana, alafu ni mazao fulani vya biashara. Ushanisoma eh? Na pia kuna msemo waga unatumika sana shuleni hata katika jamii kwamba ukitaka mali ifuate shambani. Ila vijana wengi wana tatizo la kutokupenda kujihusisha na masuala ya kilimo. Kipi kifanyike ili kumwaminisha kijana kwamba kilimo sio cha mtu ambaye ameshindwa? Kilimo sio cha watu wa shamba. Kilimo ni njia ya utafutaji kama ilivyokuwa njia nyingine.
Kilimo tunasema ni zana pana sana. Tukizungumzia kilimo ni zana pana sana, kwa sababu ndani tunaweza tukazungumza mpaka masuala ya ufugaji pia nayo ni kilimo. Lakini kilimo ambacho tunakizungumzia chenye manufaa ni kile kilimo cha biashara. Jamii nyingi za Kiafrika hususan sisi wa Tanzania tulikuwa tuna mfumo ambao kilimo tuliweka kama for subsistence. Tule, yani tunalima ili tule. Kwa kubadilisha kilimo kwenda katika mfumo wa biashara kidogo ilihitaji transformation, mabadiliko ya taratibu. Sasa hivi tunaona kwenye miaka ya hivi karibuni, miaka mitano mpaka yani kwa miaka mitano ya hivi karibuni tunakiona sasa kile kilimo cha kibiashara na manufaa yake. Sasa haitokuwa rahisi kwa watu kuwabadilisha haraka haraka. Ni watu wanahitaji kupewa elimu ili kuendana na iko kilimo cha biashara. Hata hayo mazao ambayo tumeyataja kama korosho na ufuta yanahitaji kupewa elimu kubwa sana, kwa sababu endapo utapanda kwa kutumia ule mfumo ambao tuliulisi bado utaweza kufikia katika lengo la kibiashara. Kwa hiyo kunahitajika elimu kubwa kwa vijana, kunahitajika elimu kubwa kwa wazee wetu pia ambao bado wanaendeleza shughuli za kilimo, ili kuweza kuona kwamba kilimo nacho kinaweza kutani kutoka katika chakula mpaka kwenda katika biashara.
Maendeleo ya Lindi yamekuwa yanategemea watu wengi kutokea sehemu nyingine. Mfano hata sekta ya mpira, ukiona kuna timu basi ujue wachezaji wengi kutokea labda Dar es Salaam na mikoa mingine. Mfano kuna msanii anafanya vizuri, labda utaambiwa ukifuatilia tu ukoo wake ndo anatokea Lindi, ila yeye mwenyewe anatokea sehemu nyingine. Kipi kifanyike mpaka kijana wa Lindi ajiamini kwamba mimi naweza msanii nikawa na jina kubwa, mimi mchezaji mpira naweza nikatoka nikawa na jina kubwa, yani kama inavyokuwa sehemu nyingine? Kwa sababu nimefanya uchunguzi, nimegundua kwamba vijana wengi wa kusini hawajiamini.
Kama nilivyotangulia kusema katika swali lako la pili kuhusiana na vijana, of course vijana wengi kutoka huku kwetu hatuna role model. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na role model. Katika kitabu cha Marcus Garvey ambacho alikiita Philosophy and Opinion of Marcus Garvey, kile kitabu alikuwa anajaribu kuonyesha zana ya maswali. Yani ili uweze kufanikiwa wewe unatakiwa ujiulize maswali. Mimi ni nani? Mimi ninafanya hivi kama nani? Vijana wengi tunashindwa kumpoint mtu mmoja kwa moja kwamba mimi nataka nifanye kama mtu fulani, kwa sababu wale watu hawapo. Ili sasa tuwapate watu wao ambao vijana wanaweza wakajipoint kwamba mimi nataka niwe kama yule, tunahitaji tuandae foundation mzuri, tutoe elimu bora katika shule zetu, tuwe na vyuo ambavyo vitavuta watu kutoka katika mikoa mingine. Kijana ambaye atakuwepo Lindi atamaliza kidato cha 4, atawaona watu wakisoma katika chuo fulani, atatamani naye siku moja aishi kama watu wale, role model wake. Kwa hiyo kupitia wale watu, huyu naye anaweza akakopi mazingira ya kimaendeleo ambayo yanapatikana kwa watu wengine. Tukiweza kufanya hivi, tukiwa na shule nyingi ambazo zinachukua watu kutoka mikoa mbalimbali, tukiwa na vyuo vingi ambavyo vinachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, basi itakuwa rahisi kwa vijana kuweza kurudi katika mikoa yetu na kuweza kufanya shughuli za kimaendeleo.
Asante mzee baba.
Tumepiga stori nyingi sana. Kwa kumalizia, vijana wengi huwaga tunajitenga sana kukaa na wazee, hata kwa muda mchache. Kijana anaona bora akalale, yani bora akalale au akae na vijana wenzake wazungumzie vitu ambavyo havina hata maana. Kuna faida gani kukaa na wazee, labda katika mazingira ambayo wazee wanakuaga wengi, mfano kwenye bao na sehemu kama hizo, au wamepitwa na wakati?
Hapana, hapana, wazee ni sehemu ambayo hatutakiwi kuikwepa. Kuna msemo unasema mzee akondi kwa kichwa, kwa maana tunaweza tukafanya mambo mengi sana, lakini busara ikabaki kwa mzee. Ni utamaduni wetu sisi wa watu wa pwani kukaa na wazee kwa sababu tunapata baadhi ya busara zao. Kwa hiyo vijana hawapaswi kujitenga na hawa watu moja kwa moja, kwa sababu wao ndo wanajua zile button za kuweza kubonyeza afu mambo yakakaa vizuri. Kiukweli tu utamaduni wetu ndo unatuambia hivyo kwamba hauwezi ukafanikiwa pasi na kufuata zile busara za wazee. Mzee ambaye ametangulia kuliona jua atakwambia bonyeza hapa, bonyeza hapa, kule mambo yanajibu. Kwa hiyo lazima tu tukae nao pamoja hawa watu.
Mwambie kitu kijana ambaye yeye plani zake ni kuajiriwa.
Swala la kuajiriwa kwa kijana ili hususani kwa serikalini, sifikirii sana kama ni jambo la kuliweka kichwani kwa kijana, kwa sababu mifumo ya kielimu ambayo tunapitia. Mwalimu Nyerere miaka 70 kipindi anasisitiza kwa nguvu siasa ya ujamaa na kujitegemea, aliainisha kwa nini kuwe na education for self reliance, kwa sababu ili kijana apate elimu akaitumie katika mazingira yake, si kwamba apate elimu alafu ask for white collar jobs zile, aajiriwe. Ina maana elimu ambayo anaipata iwe ni elimu ya moja kwa moja kuweza kumsaidia katika mazingira yake. Lakini kwa sababu tu ya mifumo hii ya kiubepari ambayo tunaipitia, tunajikuta tunasahau kwamba lengo la elimu ambayo Mwalimu Nyerere aliishinikiza haikutaka sisi tuajiriwe, ilikuwa inatutaka sisi tuweze kupata elimu alafu baadaye tukaitumia katika mazingira yetu. Hivyo basi kwa hao vijana ambao wanafikiria kwamba kama kuajiriwa basi mambo hawezi kwenda vizuri, bado hajachelewa. Aamini kwamba elimu aliyoipata ina kila kitu cha kumwezesha yeye kuja kuishi mtaani na akaweza kuweza kujikwamua kimaendeleo.
Tumepiga stori nyingi sana mzee baba, nashukuru sana kwa muda wako. Kuna faida mtazamaji wa OSTV Tanzania ameipata, mimi pia nimeelimika, lakini pia umeniongezea kitu kichwani, au sio? Labda ambalo hatujamalizia, before hatujamalizia, labda lolote lile la kujazia kati ya mengi ambayo umeongea.
Mimi kwa jambo ambalo naona tunaweza tukaliwekea msisitizo ni hili swala la uchaguzi, fursa ya uchaguzi. Taasisi nyingi sasa hivi zinajaribu kumwandaa kijana aweze kuendana na hiyo fursa ya uchaguzi, kwa sababu vijana ndo anaweza kukimbia sehemu ambapo mzee anatembea. Kijana ana uwezo wa kuruka sehemu ambapo mzee anakwawa. Ni katika mazingira hayo tu ambapo kijana anaonekana kwamba yeye ana manufaa sana katika kipindi kama hiki. Kupitia huu uchaguzi ni wase tu vijana wenzangu wasitumike katika kufanya mambo mabaya ambayo yataletea hasara taifa lao, kwa sababu tupo katika nchi ambayo inafuata mfumo wa demokrasia. Uchaguzi ni haki ya kila mtu. Basi kijana, kwa kuwa ni haki yako, kapige kura au kaombe upigiwe kura. Usitumike katika mazingira yoyote yale ambayo yatakufanya wewe usiweze kunufaika na haki yako ya kidemokrasia. Hili ndio jambo kubwa ambalo naona tunaweza tukaliwekea msisitizo katika kipindi hiki.
Bana, asante sana teacher.
Asante sana brother.
OSTV Tanzania exclusive interview na Mwalimu Abdallah Mkokoi kutokea Lindi imekamilika. Mengi makubwa mazuri ameyaongea. Mimi sina la kuongezea hapo zaidi ya kuendelea kukuambia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuzipokea na kuzipata information zetu zote ambazo waga zinapandishwa na kuwekwa hapa OSTV Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ. Mimi naitwa Mohawa Hunter. Shukran sana kwa director wangu anaitwa Faisal. Limeisha kwa sasa. Komenti yako ibandike hapo chini. Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.